Naitwa Prophet Enoch Jamhuri. Kwenye mitandao ya kijamii natumia Prophet EJN. Nipo chini ya New Life Gospel New Church. Lakini leo nina jambo zuri sana nataka kushirikisha watu. Kuna jambo ambalo watu wengi sana wanafanya maamuzi kwa kukosa hekima. Umeelewa? Hekima inaweza kuchambua baya na zuri. Hekima inaweza kuchanganua. Umeelewa? Nahisi utanielewa hapo. Mfano, hakuna mtu aliyekuwa mkamilifu. Kuna mambo mengi lazima wasema hivi, mti mzuri uliokuwa umemea una matunda lazima upigwe mawe. Sasa mawe ni nini? Maneno. Mawe ni nini? Yaani vita. Unajua ukiwa na kitu kizuri lazima vita vitanyanyuka. Sasa kama ukikosa hekima hutoweza kuelewa nini ambacho kinachotakiwa ukifanye. Umeelewa? Angalia Mfalme Sulemani. Kwa nini aliweza kuongoza nchi? Na Biblia inasema hivi, aliomba hekima, hakuomba magari, hakuomba jambo lolote, lakini aliomba hekima. Hekima inaweza ikakujenga ndani mwako. Hekima inaweza ikafanya jambo kubwa sana. Umeelewa? Lakini sasa ukiangalia vitu ambavyo vinavyoendelea sasa hivi kwa kukosa hekima, unajua kuna mambo ambayo unaweza mtu tu akafanya jambo ili akusikilize wewe ukoje. Umeelewa? Kwa hiyo sasa unapokosa hekima hutoweza kujua. Umeelewa? Unapokosa hekima hutopata maana ya kitu kwa sababu ya kukosa hekima. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 16, angalia Mfalme Suleiman alipofanya maamuzi kwa ajili ya wale wanawake, alitoa maamuzi mazuri sana. Lakini leo tukiangalia watu wengi sana, anaamka leo asubuhi ana mawazo yake, leo hii anafanya kitu ambacho cha kumuumiza fulani, haangalii kwamba ni kitu gani ambacho kinachomsibu. Natamani sana munielewe, hekima ni jambo moja muhimu sana. Tanzania inabidi sasa sisi tuwe na hekima. Viongozi mnatakiwa muwe na hekima, muongozwe kwa hekima. Hekima inajenga vitu vizuri sana. Mfalme Sulemani, angalia, aliomba hekima na akili. Kwa kumbe kiongozi anatakiwa kwanza awe na hekima, la pili awe na akili ya kuiongoza nchi. Sina maana kwamba viongozi wengine hawana akili, hapana, msininukuu vibaya. Sasa kuna watu wengine wasije na mimi nikatafutwa, hapana. Na maana kwamba ukiwa kiongozi lazima uwe na hekima, umeelewa? Kwa sababu ukiangalia kwenye taifa letu hili kila mmoja ana haki ya kusema, umeelewa? Na kama kiongozi kuna madhaifu mengi kama wewe kiongozi. Sasa je, utawezaje kuyajibu yale madhaifu yako na kujenga pointi kwa wale ambao wanasema mashabiki wako? Umeelewa? Unaweza kukosa mashabiki kwa sababu ya neno moja tu, kwa kukosea jinsi ya kuweza kufanyaje kulisema. Umeelewa? Hekima haiwezi kushauriwa na mtu, bali hekima ni wewe mwenyewe. Unajibuje? Unasemaje ndani yako? Ninawapenda sana. Leo nipo na channel ya Ipinda. Ninawapenda sana. Mungu awabariki sana. See you.